Salaam katika dimba la Mkapa, na matokeo ya jumla ambaye atapata wastani mzuri wa ushindi ndiye ambaye atakwenda katika mchezo unaofuata. Kocha wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes, kocha mkuu huyu, yeye alikuwepo benchi. Tunafahamu taarifa ambazo zilitoka baada tu ya ratiba ni kwamba mabadiliko ambayo yamefanyika, basi hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kwenye michuano hii. Kwa hiyo leo alikuwepo jukwaani, lakini mchezo ulivyomalizika akawapongeza wachezaji wake kwa kazi kubwa waliofanya na namna ambavyo walikuwa wanawafuatilia wale Galaxy imewasaidia. Magoli yote mawili ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa leo, unajua ni magoli ya kona. Goli la kwanza inapigwa kona, kipa anacheza, inamkuta Lwanga tuseme, anaweka. Goli la pili Morrison anaanzisha kona fupi, inapigwa na Mohamed Hussein, beki anajichanganya kuokoa, inamkuta John Bocco anaweka goli la pili. Shughuli inakuwa imeisha hapo. Kwanza tumsikilize kocha Didier Gomes baada ya mchezo huo.
Yeah, I think firstly we are not here to play wonderful football. Huh? It's very important to see the football like this, particularly in the Champions League. We must play with discipline, with maturity, with experience also, and I'm very, very happy and very satisfied about what the players have done on the field. They respect the instruction very well. They play two good, they score two good goals in the corner kick. We have worked during the training session, so really I'm very proud of my player. It is a good thing before to play the second leg. We watched the match of Galaxy and the last match that they have played in the Champions League. So we know the characteristic, the general characteristic, even if today the coach of Galaxy decide to change the system at the beginning of the match. But we score immediately, so it was a good thing for us. We know what we have to control and where we can jump with the ball. So also we identify some weakness during the corner kick, the free kick, and we focus on that during our training session. But Galaxy is a good team, they play good football. But today I think that we make the difference by the maturity, the experience. Even sometimes we play well, we try to keep the ball. It is what I asked my player because of the weather also. And it's better to keep the ball than to run after the ball. So I'm very satisfied. We need to correct some things, but it is a good match.
Huyo ni kocha wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes akizungumzia mchezo huo. Kwa namna ambavyo anazungumzia hapa, inaonekana walifanya homework vizuri na ndio kitu ambacho kimewapa matokeo kwa namna ambavyo sema aina ya magoli ambayo wameyapata, namna ambavyo waliwafuatilia kujua weakness zao, na mwisho wa siku wanashinda 2-0 ugenini.
Ya, nakumbuka wakati Simba inaanza safari hapa kuelekea Botswana, moja ya maneno ambayo nahodha wa Simba John Raphael Bocco aliyazungumza, alisema kwamba kuna wakati wakishirikiana na mwalimu wao Didier Gomes pamoja na benchi lake la ufundi walitumia muda wao kutafuta kujua ubora wa hawa Jwaneng uko kwenye eneo gani na madhaifu yako kwenye eneo gani. Wakatumia mikanda ya video kwa mujibu wa maelezo ya Bocco kuangalia, na akasema kwamba mwalimu amewaonesha sehemu ambazo wanaweza wakazitumia kama udhaifu wa wapinzani wao, na akawaonesha sehemu ambazo wapinzani wao ni bora, kwa hiyo wanapaswa wao kuwa makini ili wasidhurike. Kwa hiyo hiki kilichotokea leo inaonyesha sasa hivi ni kiasi gani Simba wanazidi kuimarika katika hizi level za kimataifa. Maana yake mwalimu amefanya assignment yake vizuri sana ya kuwajua ama kuijua vizuri timu ambayo anakwenda kucheza nayo. Aina ya magoli ambayo yamefungwa umeyazungumzia mwanzo, ni magoli fulani ya aina moja, tena yamekuja mapema sana kiasi ambacho yani hakupewa mwanya mpinzani wa kujipanga vizuri mapema kabisa kupitia udhaifu ambao umeonekana wa ku clear ile mipira ya set pieces. Wakatumia Simba fursa ile wakafunga magoli mawili ambayo yote karibu ukitazama ni zile second ball ambazo mabeki wa klabu ya Jwaneng walikuwa wanaonekana wakishaokoa mpira wa kwanza, mpira wa pili ukidunda basi mtu.
Wa kwanza kuja kucheza na kuwa mchezaji wa Simba, karibu magoli yote mawili mazingira yake yalikuwa yanaonekana yako hivyo. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba mwalimu alifuatilia vizuri na wakagundua nini changamoto, wakaenda kuifanyia kazi. Lakini kingine nafikiri ni ukomavu zaidi wa ambao unaonekana kwa klabu ya Simba. Kwanza kuanzia namna ambavyo kikosi kilivyopangwa, discipline ya uchezaji ilikuwa juu sana, kwa sababu sio kwamba Jwaneng walikuwa ni dhaifu kiasi hicho, ilikuwa ni timu ambayo ilionekana kwamba ina uwezo wa kutoa challenge kwa Simba, lakini mwisho wa siku ukomavu ulikuwa ni wa hali ya juu sana, nidhamu, kuanzia namna ambavyo mwalimu alichagua wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi chake. Ukitazama asilimia kubwa alipanga wachezaji ambao pia wana utayari wa kutafuta mpira uwanjani. Nafikiri mtu ambaye unaweza ukasema ni mchezaji ambaye sio mkabaji sana, labda Rally Bwalya pamoja na Bernard Morrison, ndio watu wawili pekee ambao unaweza kusema hawa walikuwa na uhuru wao wa kujaribu kutafuta kutengeneza zaidi mipango timu inapokuwa na mpira, lakini waliobaki kwa kiasi kikubwa walikuwa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kazi zote mbili. Timu inapokuwa na mpira wana faida, timu inapopoteza mpira pia wanakuwa na faida, na mwisho wa siku mwalimu akaenda kupata kile ambacho anakihitaji.
Na mara nyingi wakati tunaangalia hii mechi pamoja na makosa ambayo Simba ya wapinzani wa Simba na wakayatumia, lakini mimi nilikuwa naangalia kuna faida moja kubwa sana ambayo inachangiwa na Bernard Morrison ikiwa uwanjani. Inawezekana watu hawaangalii, lakini Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye anaanzisha mipira kwa haraka, yani kabla watu hawajajipanga, na imekuwa ikiwasaidia sana Simba. Matukio hivi karibuni nakumbuka wanawaadhibu kwenye nusu fainali FA Azam pale Songea, lakini hata ukiangalia kona ya goli la pili hii leo na namna mabeki ambao walikuwa wamejipanga, kwa sababu kona inapigwa wachezaji 9 wa Galaxy wako kwenye boksi lao, lakini namna ambavyo walikuwa wamejipanga, kuna wakati unaona wachezaji wa Simba watatu wako sehemu moja wanakabwa na mchezaji mmoja na wao wanne wako peke yao.
Azam nakumbuka, yes. Lakini
Kwa hiyo unaona ile faida ya Morrison kuanzisha mpira, angeweza akapiga kona ndefu kama kawaida tulizoea, lakini kabla hajawapa nafasi wapinzani ya kujipanga, yeye ameshaanzisha kona fupi, ameshamwaga maji, watu wamejichanganya, imewekwa
yeah. Sasa nafikiri hiyo sasa ni ishara ya kwamba Jwaneng pia hawakuwa wamechanga karata zao vizuri. Manake kama hii tabia Bernard Morrison inajulikana kwamba ni tabia ambayo huwa anayo, lakini anafanikiwa kufanya maamuzi katika mazingira ya namna ile ile, na mwisho wa siku anakwenda kuwadhuru wapinzani.
anayo.
Na nadhani pia hata hayo matukio yaliyojirudia rudia kwenye mechi za hapa nyumbani kama ambavyo umesema ya Azam, lakini nafikiri pia alishafanya mara kadhaa anafanya hivyo.
Mara nyingi tu amekuwa na tabia ya
Lakini sasa kitendo cha kufanikiwa kwenye huo utaratibu ni ishara ya kwamba wapinzani huwa hawachangi karata vizuri, hawafanyi assignment yao vizuri, hawawafuatilii hawa wachezaji wa Simba na tabia zao zinavyokuwa wanapokuwa mchezoni inakuwaje. Kwa hiyo Morrison ni katabia fulani ambako yeye mwenyewe ameamua kuamini katika hilo, na kamekuwa kanainufaisha club, na mwisho wa siku mguu mmoja mbele tayari kupata 2-0 ugenini.
ugenini.
Ni wazi kabisa Simba ina sana sana kushinda 3-0 kwa Mkapa sio jambo dogo, wakati ukitazama rekodi zinambeba sana Simba anapocheza kwa Mkapa.
Wapinzani wana mlima mkubwa kwa Mkapa, washinde 3-0.
Hata pale anapocheza dhidi ya Magiant mara nyingi sana kupotea huwa anapotea away, lakini kwa Mkapa mambo yanakwenda vizuri. Sasa Jwaneng nafikiri mwalimu ana kazi nzito sana ya kuifanya ili kuhakikisha mambo yanakwenda vile anavyotaka, japokuwa nimeona pia katika moja ya vyanzo mwalimu mwalimu wa Jwaneng amejaribu kumlaumu mwamuzi kwenye baadhi ya maamuzi, japokuwa binafsi kwangu nadhani anapaswa zaidi yeye mwalimu kujilaumu yeye mwenyewe.
Na nafikiri nilimsikia kabla ya mchezo alisema hajafanikiwa, hajafuatilia Simba, hajaangalia, yani kwa namna ambavyo alizungumzia Simba kabla ya mechi na adhabu ambayo ameipata hii leo ni adhabu ambayo ilikuwa anastahili.
Unaona? Kabisa. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo hajaifuatilia Simba. Kama hajaifuatilia Simba ndio yale ambayo tumeyazungumza hapa kwamba Bernard Morrison kuanza kwa haraka kufanya, maana yake
Mimi nikasema labda ni mind game tu kwamba ile bwana sijafuatilia ili tujue ni, lakini
itakuwa ni kweli, maana yake alienda kucheza na mpinzani bila kuwa anamjua, unaenda kucheza na mtu ana sifa gani?